Sikiliza wewe kipofu. Yaani hapa kilicho chako ni hiyo fimbo. Naomba nyanyua fimbo yako uondoke. Hakuna kitu kinachokuhusu kuanzia sasa. Nadhani utakuwa umenielewa. Wewe usiniguse nini? Kwa nini huyu? Wewe. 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 Fanya uende. Namchukia huyu. Namchukia, yani angejua kilichopo moyoni mwangu.
Pili mdogo wangu.
Nini?
Leo unanifukuza kwenye nyumba yangu. Pili, kwenye nguvu ambayo nimeitafuta mimi mwenyewe kwa jasho langu, leo unanifukuza.
Eti nyumba. Nyumba anayo Kobe. Na sijamsikia akitaka kuondoka nayo. We nani? Usinichoshe, nishachoka na hivyo vituko vyako. Kila muda ngoo ngoo ngoo, watu tunashindwa kula raha zetu kwa ajili yako. Wewe nani? Bwana ondoka. Alafu usinichurie.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema njia yangu, bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka, wengine wamenitenga. Anayopitia ni maumivu maishani.
Nakusikiliza, maana ni muda sana umekaa kimya, na mbona unatoka na machozi yanakububujika?
Unapenda nikiwa nacheka?
Hiyo ndio furaha niliyoizoea kukuona nayo.
Sawa.
Ndio.
Sasa tungeenda moja kwa moja kwenye barua.
Sawa, na peni na karatasi, lakini kuna kitu kinachonishangaza. Hichi kibiriti kinahusiana vipi na barua tunayoiandika?
Kibiriti kitanisaidia kufikisha barua yangu sehemu ambayo naitaka. Tuanze kuandika.
Sawa.
Nimezaliwa siku moja na nitakufa siku moja. Dunia kuna viumbe vya kila aina. Kuna wanyama, kuna binadamu, kuna nyoka, kuna mijusi pia. Lakini pia katika hao viumbe kuna binadamu. Huyu binadamu ameumbwa kwa njia nyingi tofauti. Kuna wenye roho mbaya na pia kuna wenye roho nzuri. Mimi naenda mbali, lakini naomba niangalie kila ninapoenda. Unilinde na hawa watu wabaya, watu wenye roho mbaya. Naomba unilinde nao. Tayari. Mwishoni andika ni mimi Pelu. Tayari. Ikunje vizuri. Ikunje vizuri.
Ndio naikunja.
Chome moto. Umenisaidia sana. Nina imani barua yangu itakuwa imefika sehemu ambapo nilipokuwa napastahili.
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwamba hii barua imfikie Mwenyezi Mungu?
Ni kweli nilikuwa nataka imfikie. Nikuulize swali kaka,
Bila shaka unaweza ukauliza.
wewe ushawahi kumwona Mungu?
Hapana, ila najua tu Mungu yupo.
Na mimi naamini hivyo hivyo, na barua yangu haionekani tena, si ndio?
Maana baada ya kuchoma sioni kitu, ni zaidi ya majivu tu yaliyosalia.
Nina imani ishamfikia Mungu na atakuwa tayari ameshaisoma. Asante sana kakaangu. Mimi naenda mbali sana.
Samani, mbona umechukua maamuzi magumu sana?
Nyumbani kwangu nimefukuzwa. Nimefukuzwa na ndugu zangu wote. Na kuja hapa kwako haimaanishi na mimi nimekuja kukufukuza wewe. Mimi sikuja kukufukuza wewe. Nimekuja tu unisaidie kuandika barua yangu. Na tayari umeshanisaidia. Asante sana kaka.
Unataka kuniambia unaenda mbali zaidi? Kwa nini unachukua uamuzi huo?
Ndio.
Kwa nini usikae na mimi?
Hapana. Mimi sitaki kukusumbua. Acha tu niende nikatafute maisha yangu. Lakini nina imani kwa barua hii niliyoiandika, nina imani maisha yangu yatakuwa mazuri. Lakini pia nikukumbushe kaka, jaribu sana kutunza hii siri, ndugu zangu wasije wakajua kama hapa ni mali yangu pia. Maana wakijua watakuja kukufanya kama walivyonifanyia mimi, watakufukuza, utashindwa kuondoka hata na nguo moja. Sawa kakangu?
Sawa, na wewe mwangalifu huko uendapo.
Kwaheri.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema yangu ni.
Mama anapika huyo bwana. Sema ndugu zangu, mimi kiukweli leo sina chochote. Hali yangu mbaya. Hali yangu ya mkunga nikijikunga natoka unga. Kwa hiyo kama kuna mtu wa buku mbili hapa, aklie manake mama si mnamjua.
Sikiliza. Haya ndugu yangu, kama mimi sielewi kabisa, nina buku tu mfukoni mwangu.
Juzi nilikuja hapa sina jelo kiliwaka. Leo nawaza natokaje tokaje hapa. Nyongeni basi hata jelo jelo ndugu zangu.
Sasa kwa nini hujazungumza mapema na yule mama muuzaji, yeye angekuelewa mzee?
Huyu mama atanielewa nyinyi? Juzi nimekuja hapa sina jelo tu.
Eh? Sasa na maana unatafuta matatizo mjomba.
Aliongea sina, sasa nifanyeje?
Unaagiza chakula cha mtu hujamwambia.
Ila anapika, yaani kwenye kupika huyu mama.
Kupika anapika. Yaani kupika.
Au mama anapika nyinyi.
Anapika, yaani chakula.
Dada, ndo ustaarabu gani huo? Umetumwa? Umetumwa, mtoto ametumwa. Nitakulamba kofi.
Samahani kakaangu, mimi sioni.
Dada, mimi natafuta hela kwa ugumu. Chakula changu mpaka nakula chakula kwa ugumu. Wote nitakuja nikupiga mimba na usinijue kabisa la kupiga mimba nani kwa sababu huoni. Dada, umeingia miziki sio. We mama, we mama. Ni utaratibu gani huo?
Wewe baba nini?
Utaratibu gani mtu anakuja kushika chakula changu hapa?
Hi? Yaani wewe baba una shida sana. Majuzi hivyo hivyo. Yaani ni makelele, afu ni mtata kwenye kulipa.
Usiniambie makelele, usiniambie baba nini.
Yaani
Mimi nakula mtu anakuja kukuza chakula changu, na utaratibu gani?
Samahani kaka.
wewe kaka, naomba unisikilize.
Ah, tena bwana sikiliza, juzi nilikuja sina jela hapo nilikazia. Nasemaje chakula silipi?
Utalipa.
Mimi. Hey,
Na kama ulikuwa unatafuta sababu utalipa.
ipita treni nasemaje atakulipa huyu? Unakuja chakula changu dada.
Afu wewe dada, na hela yangu utalipa nimekwambia.
Kaka, kaka, naomba nisamehe.
Wewe.
Hii wewe dada, wewe.
Wewe dada, nitakupiga konzi kwenye mwanya wako, sijui jino limeng'oka. Nitakupiga konzi utoamini. Utoamini.
Hivi wewe baba, wewe nilipe hela yangu.
Nasemaje silipi shilingi 100.
Utalipa.
Juzi nimekuja hapa sina jela, umenitolea nje. Nakumbuka nasemaje?
Baba, hii ni biashara.
Atali biashara ndio atalipa huyu, sio mimi.
Naomba hela yangu.
Nasemaje atakulipa huyu, mimi silipi shilingi 10. Shilingi 10 yangu afu wewe siku nyingine ukiara hey.
Wewe baba, wewe.
Nasemaje silipi?
Oh baba vipi? Afu wewe dada. Hivi wewe ukoje? Unakuja unaniharibia wateja wangu. Umetumwa? Umetumwa na kuuliza. Yaani nyinyi ndio mnaoanga kwenye biashara za watu tena mchana kweupe. Wateja wangu unawaharibia. Naomba inuka, inuka, inuka. Mijitu mingine sijui ikoje jamani. Afu mchana kweupe. Hey, yaani watu wengine bwana. Ah.
Mpenzi wangu, unajua ni jinsi gani ninavyokupenda.
Nakupenda pia kipenzi changu, wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani ninavyokupenda.
Katika hii dunia hakuna mwanamke ninayempenda kama wewe. Ulimwengu mzima, hata waliotuzunguka wanaelewa kabisa ni jinsi gani ninavyokupenda mimi. Okay, ila nisipoteze muda. Natamani sana niendelee kukaa na wewe, lakini muda umenitupa. Wacha nielekee kazini.
Lakini bibi, samahani, nilikuwa nina shida.
Shida gani mtoto?
Nilikuwa na shida kama milioni 1 hivi. Mamangu ameyumba katika biashara zake, kwa hiyo hayuko vizuri. Kwa naomba unisaidie milioni 1.
Usijali, wacha kwanza nifike kazini mara moja, alafu kisha nitaelekea benki kwa ajili ya kuchukulia hela.
Kweli kipenzi changu?
Yeah.
Sawa, ndio maana nakupenda.
Usijali baby, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Shida yako shida yangu.
Sawa.
Wacha niende.
Bye. Kazi njema.
Hela yangu mimi hapa naona kazi yangu ni maji. Maji ndio haya hapa.
Haya sawa. Maana unaniona nimekaa hapa, yaani kuna mtu kanikera leo, kanitoa kabisa kwenye mudi.
Ee Mwenyezi Mungu, Nini nimekukosea mimi? Kwa nini kila sehemu nanyanyaswa mimi tu? Kwa nini uliyachukua macho yangu? E Mungu, nimekuwa mtu wa kunyanyasika, kudhalilika. Kila sehemu ninapopita nanyanyaswa mimi, kila sehemu ninapopita nasimangwa mimi tu. E Mungu, ungeniachia macho yangu, ungechukua hata mkono wangu, lakini macho ungeniachia nipate kuona. Nanyanyaswa sana.
Dada, samahani.
Japo sioni, japo sioni, yeah, lakini hisia zinasema njia yangu, japo sioni njia yangu, lakini hisia zinasema yangu njia hii. Bado napapasa mbele sioni, macho yangu yametiwa giza, mchana kwangu ni kama usiku, sina majira na hesabu tu masaa, japo wapo wengine wananidharau jinsi nilivyo, wengine wananicheka.